Namaste, namaste.
Namaste. Naona unaongea Kihindi sasa hivi. Haya, wewe tulia. Wewe tulia. Sasa unajua kingine, waandishi, kuna hii sakata imetokea ya nyuma mwiko kumlalamikia Vincent Oruma kuhusu kwamba analeta taharuki katika kuliongelea nyuma mwiko. Kwa hiyo kama sisi pia wadau wa mpira, naongelea wadau wa mpira, kwamba tukaona kwamba kama tunaonewa, yani Oruma anaonewa.
Ndio.
Kwa nini kuna wachambuzi wengine akina Hans Rafael na wengine Ambokile wale wanawakumbatia nyuma mwiko? Kwa sababu ina timu ambayo inawazungumzia vizuri. Kwa nini iwe Oruma wakati ametoa maoni yake wanamnyemelea? Kwa hiyo kama wao wamesema kwamba wanaiti wanataka kumpeleka mahakamani au kumfungulia mashtaka, sisi kama washabiki au wadau wa mpira tumeona tumsaidie ndugu yetu Vincent. Sasa katika kumsaidia bana, leo wakati naangalia mpira huyu ndugu nikamkuta pale. Nilipomkuta pale nikamuuliza, bana, we ni mwanasheria? Kwa sababu alivaa koti nyeusi. Akasema ndio bana, mimi mwanasheria. Kaambia, ndugu, umetokea wapi? Anasema bana, mimi sasa hivi nimetoka kuongea na Vincent Oruma
Wilson
kuhusu hiyo watu wanavyomwongelea. Kwa hiyo mimi nikawa na anasema anajitolea, hataki kulipwa.
Silipi
Hataki kulipwa. Na namuuliza bana, wewe umetokea wapi? Anasema mimi bana sasa hivi niko Uingereza, naishi Uingereza.
ndo napoishi
Kaambia bana, wewe umetoka Uingereza kumtetea, ni kitu jambo zuri unalifanya kwa sababu unamtetea mnyonge, maana yule sasa hivi ni mnyonge, eh?
kweli.
Kwa hiyo bana, huyu ni tuseme ni mtetezi wake.
Mtetezi wa huruma, habari yako?
Wilson, asante sana, nashukuru. Ndo nimeshuka na ndege nikakutana na ndugu yangu Wilson Oruma, umenielewa, nikaongea sana, akanieleza. Mimi nikaambia hiyo kesi ni ndogo sana, na hiyo kesi si tunashinda. Mimi niwaambia sitaki shilingi yake. Najua Yanga akienda mahakamani ile kesi mimi nitapata hela kupitia ile kesi. Kwa hiyo ile kesi haina shida. Nimwambia ndugu yangu, wewe waache waende mahakamani. Kawa kenda, yani hata leo, kwa sababu sisi wanasheria, ina maana kama tutakuwa hatuna kesi tunakuwa tunaumwa. Sasa mimi nilivyosikia tu ile kesi nikabidi nikapanda ndege kutoka Uingereza nikaja haraka sana hapa Tanzania ili kuja kumtetea. Sasa nasikiliza ndugu zangu Yanga, lini tunakwenda mahakamani? Umenielewa? Nahitaji sana siku yote waniambie lini tunakwenda mahakamani. Mimi hapa niko tayari, na hiyo kesi ni ndogo sana, kesi tunashinda. Hiyo kesi tunashinda.
Kesi mnashinda bila
Tena asubuhi sana mapema tu. Yaani mimi nasubiri tu aseme lini tunaenda mahakamani. Nimwambia ndugu yangu Wilson Oruma usiwe na wasiwasi, kesi niachie mimi. Sitaki shilingi yake, hata shilingi 10 sitaki. Kesi nasimamia mimi mwenyewe. Hata kama hela ya maji hana kwenda pale mahakamani nitampa mimi. Umenielewa? Kwa sababu mimi naishi Uingereza. Kama naishi Uingereza, hizi shida ndogo ndogo kwangu hazina shaka. Umenielewa? Hii kesi naisimamia mimi ya nani Wilson Oruma. Kwa hiyo mimi naomba Yanga tukutane mahakamani. Sasa waniambie lini tunakwenda mahakamani.
Young Africans.
Nasema lini wanaenda mahakamani, waniambie tu. Wilson Oruma tetezo wake nipo, shilingi 10 yake sichukui. Mimi hapa kuanzia sasa kesi hiyo nitaisimamia mimi.
Baada ya kuitazama sasa kikosi cha mnyama, licha umekuja kwa ajili ya kumtetea ndugu yako Wilson Oruma, unauzungumziaje mchezo wa leo?
Leo katika mpira nilivyoangalia, ndio maana wachambuzi wa mpira wanaposema kwamba kila kiangalia Yanga wanaona kabisa kuna mpira wa ubabaishaji. Ina maana unapoiangalia Simba unaona kabisa football hapa inapigwa ni kweli kama watu wako nje. Kwa sababu mimi ni waga kama juzi hapa nilienda kuangalia Manchester na waicheza na Leeds. Nilikuwepo kule uwanjani kaangalia ile football ilikuwa inapigwa leo ndio nimeona leo Simba na Namungo. Unaona kabisa mpira unachezwa yani hakuna ujanja ujanja. Simba Sports Wanacheza mpira utafikiri tuko Uingereza. Yaani Uingereza kule una fly mpira unaochezwa. Sasa ni hapa leo nilivyoiangalia Simba, ni jezi nimenunua tu haraka haraka. Nilivyoiangalia tu Simba nikaambia niuzieni jezi, nikanunua jezi na nimevaa kwa sababu wamenifurahisha Simba Sports, mpira wanaupiga. Simba Sports wanacheza mpira mzuri hapa Tanzania. Na ndio maana kule Uingereza yani kila ukiuliza timu gani unaijua, mimi nilikuwa nasikia Simba, Yanga sijawahi kuisikia kule. Toka nimekaa make na miaka 40 niko Uingereza, sijawahi kuisikia Simba kule.
Hujawahi kuisikia?
Yani Yanga Africa ni ikitajwa kule. Yani kule ukisikia bwana kuna Tanzania kuna Simba, kuna timu inaitwa Simba Sports. Lakini Yanga sio kuisikia kule Uingereza ikitajwa. Ina maana kule katika ramani ya mpira Yanga haipo Uingereza.
Mchezaji gani leo siku hii ya leo amekuvutia zaidi katika mchezo, namna ambavyo ulivyotazama kati ya Simba dhidi ya Namungo?
Simba pale wachezaji wote wanacheza vizuri, lakini yule bwana Elia Mpanzu Kibisawala, ile mashine imezaliwa upya. Ile mashine mimi hapa nilijua kwamba Elia Mpanzu ni mchezaji bora, sema tu kwa sababu alikuwa na matatizo kidogo yale ya mwanae kufariki nini, ndio maana yule mchezaji kidogo ana mawazo. Na ndio maana mimi hapa niliwapigia viongozi wa Simba nikaambia nawaleteeni mtu wa saikolojia aje akae na Kibisawala. Basi nikatumia, yani mimi hapa ndio nilitumia gharama zangu kumleta mtu wa ushauri. Kwa hiyo nilivyomleta yule mtu akamkaa naye yule Kibisawala, sasa hivi unaona shughuli ile pale, ile ndio faida. Unajua watu wa Simba sisi, wewe acha tu. Hapa mimi nina dola.
Namna ambavyo ulivyotazama kikosi kiwango cha Libasse Gueye siku hii ya leo unakizungumziaje?
Libasse yule ni mchezaji amekamilika. Simba kwa kifupi, Simba yote imekamilika. Simba ni timu bora. Na ndio maana Tanzania hapa kama Simba haitachukua kombe, ina maana mpira Tanzania utakuwa umetukanika, kwa sababu ina maana kombe itakuwa inachukua timu ambayo haistahili kuchukua. Na huu ni mwaka karibia wa 5 sasa. Tanzania kombe inachukuliwa na timu ambayo haistahili kuchukua kombe. Timu ambayo inatakiwa kuchukua kombe haichukui, inachukua timu ambayo haistahili kuchukua kombe. Kwa sababu ukija kuangalia wachambuzi wanapoongea kwamba Yanga wananunua, Yanga wanapuliza dawa kwenye vyumba, sio uongo. Ila tu sema tu hawa TFF kwa sababu nao sijui wanaokota maokoto, ndio maana hataki kufuatilia. Lakini kama anafanya uchunguzi kweli, umeelewa, ile Yanga inabidi ishushwe daraja. Unajua hata kule Italy, maana kuna kipindi nilienda Italy, wale Juventus, umeelewa, watu walikuwa wanalalamika kama kina Wilson Huruma, walikuwa wale wachambuzi wakasema bwana hawa wananunua Juventus wananunua. Bana chama cha soka sasa kilivyokaa kikafanya uchunguzi, wakaja kugundua kweli Juventus wananunua, ikashushwa daraja. Sasa hivi nawaomba TFF wafanye uchunguzi, waifanye uchunguzi Yanga. Haya maneno wanaosema hawa, kwa sababu mimi mwenyewe ile Wasafi FM ile ni redio ya Yanga Africa. Lakini juzi hapa nilikuwa nasikia akasema yule golikipa Pacome hajapiga mpira, golikipa kalala. Sasa golikipa gani unalala kabla mpira hujapigwa? Ina maana yote yale ni maelekezo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaomba TFF wafanye uchunguzi. Haya maneno wanaosema wachambuzi, haya hayana uongo, haya yana ukweli, wafanye uchunguzi kwa sababu Zanzibar walitoboa matobo. Sasa haya matobo angetakiwa ajiulize kwa nini Yanga wametoboa matobo. Yote wangefanya uchunguzi wangejua kugundua kwamba kweli wanapuliza, lakini hawataki kufanya hayo.
Shukrani sana.
Umeelewa? Nashukuru jamani. Ndugu yangu wa Huruma,